Amesema tabia hiyo imekuwa ikisababisha kuibuka mifarakano, fitna na majungu ndani ya chama, hali ya kuleta usumbufu katika utekelezaji wa kazi yake. Akizungumza katika kongamano la mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kujua kanuni za maadili kwa wajumbe wa jumuiya ya wazazi wa CCM mjini Zanzibar, Dr. Sadala amesisitiza umakini na uadilifu katika utendaji wa kazi kwa vile hakuna mwanachama aliye juu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, Mabodi ameuomba umoja huo kuendelea kuijenga jamii hasa katika mapambano ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji ambavyo ni tishio kwa taifa la baadaye.
Muone kiongozi yoyote anazurura zurura kabla wakati kufanywa kutangazwa. Sio kiongozi tu, atakwenda yeye kiongozi na hao wanaoongoza nao wanaomsaidia nao wataondoka. Hilo la mwanzo. Kamati kuu imetoa hilo agizo, si kwa udiwani, si kwa wawakilishi wa ubunge, wala sio kwa urais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Walikuwepo, walikuwa tayari washaanza kujitokeza tokeza, lakini nashukuru yale yale maadili ya wazazi wengi wamepiga break.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mjini Ali Othman Said pamoja na katibu wa jumuiya hiyo Shemsa Simon Himbula wamesema jumuiya inatambua juhudi zinazochukuliwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake katika kuimarisha maendeleo kwa wanachama wake.
Kama ilivyo taratibu na katiba ya nchi yetu, kila baada ya miaka 5 huwa tunachagua viongozi ambao wataishika dola kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Kwa kulizingatia hilo, tumeandaa kongamano hili kwa ajili ya kuwakumbusha viongozi wetu ili waweze kuwa na uelewa wa pamoja jinsi gani kiongozi anatakiwa kuwa na maadili katika chama chetu, hasa tunakoelekea wakati wa uchaguzi.
Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.